Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu miradi ya kimkakati. Mheshimiwa Naibu Spika na waheshimiwa wabunge, maswali mengi yamekuwa yakiulizwa Ofisi ya Rais TAMISEMI kuhusu miradi ya kimkakati. Tumejipanga kama ifuatavyo. Ofisi ya Rais TAMISEMI itaendelea kusimamia na kuratibu maandiko ya miradi ya kimkakati kwa kushirikiana na timu ya kitaifa ambayo tumeiunda kwa kushirikiana na Wizara ya Fedha na Mipango kwa ajili ya kuratibu maandiko ya miradi inayoweza kukopesheka kupitia programu ya ugharamiaji wa miradi mbadala. Timu hii imeundwa ili kutatua changamoto ya uandishi wa maandiko ya miradi kutoka katika halmashauri mbalimbali na hivyo kuzisababishia halmashauri kutokidhi vigezo vilivyowekwa na serikali ili kupata fedha ya utekelezaji wa miradi hiyo. Naomba kutumia fursa hii kuzielekeza halmashauri ziibue miradi ili iweze kugharimiwa kupitia utaratibu wa ugharamiaji mbadala wa miradi ikijumuisha hati fungani za halmashauri. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na kufanya hivi kuboresha mashirikiano kati ya Ofisi ya Rais TAMISEMI na Wizara ya Fedha na Mipango, pia tumejipanga kujenga capacity ya halmashauri zetu kuandika maandiko haya ili kuweza kuwa na utaratibu ambao ni sustainable. Mheshimiwa Naibu Spika, Ofisi ya Rais TAMISEMI itazielekeza halmashauri kuhakikisha zinatekeleza miradi maalum kupitia mapato ya ndani vipaumbele vilivyopo. Vipaumbele hivyo vitajumuisha ukamilishaji wa ujenzi wa maboma ya vyumba vya madarasa, zahanati, maabara ya masomo ya sayansi, ujenzi wa matundu ya vyoo kama nilivyosema kwa shule za msingi na sekondari, ununuzi wa vifaa tiba na vitendanishi, nyumba za watumishi na kuendeleza ujenzi wa maeneo ya wafanyabiashara wadogo wa machinga. Vile vile halmashauri zenye mapato ya ndani zaidi ya shilingi bilioni 5 zinaelekezwa pia kuchangia 10% kwa ajili ya ujenzi wa barabara zinazosimamiwa na TARURA. Mheshimiwa Naibu Spika, halmashauri zote zinaelekezwa kuendelea na utengaji, uboreshaji na upangaji wa ujenzi wa miundombinu ya maeneo ya kufanyia biashara wafanyabiashara wadogo wa machinga, pamoja na kuwaunganisha na taasisi za kifedha ili kuwaongezea fursa za kiuchumi, na serikali itanufaika na ushuru pamoja na kodi mbalimbali kupitia shughuli zao. Kwa sasa halmashauri 11 yakiwemo majiji 6, manispaa 4 na halmashauri za miji 1 zimeanza ujenzi wa miundombinu rafiki kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo machinga yatakayowawezesha kurasimisha biashara zao ili watambulike na kuunganishwa na taasisi za kifedha. Mheshimiwa Naibu Spika, wanafunzi wanaotarajiwa kuandikishwa kidato cha kwanza Januari 2023 kwa ufaulu wa 82% ni sawa na 1,257,996 kati ya wanafunzi 1,534,141 waliopo darasa la saba mwaka huu wa 22. Ongezeko hilo linatokana na wanafunzi wa kundi la kwanza la mpango wa elimu bila malipo wanaotarajiwa kuhitimu darasa la saba mwaka huu. Kutokana na ongezeko hilo, mahitaji ya vyumba vya madarasa wanafunzi wa sekondari yanatakiwa 15,186, vyumba vya madarasa vitakavyokuwepo baada ya wanafunzi wa kidato cha 4 kuhitimu ni 7,200 na kusababisha upungufu wa vyumba 7,986. Hivyo serikali itajenga madarasa haya kupitia ruzuku za serikali kuu, mapato ya ndani ya halmashauri na fedha washirika wa maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nitumie fursa hii kuzielekeza halmashauri za serikali za mitaa kutenga na kupeleka 20% ya mapato yatokanayo na tozo za mazao ya kilimo, yani crop cess, kwa ajili ya shughuli za kilimo ikiwemo kuendeleza uzalishaji wa mazao ya kimkakati. Halmashauri zitenge 15% ya mapato yatokanayo na mazao ya mifugo kwa ajili ya shughuli za kuendeleza ufugaji kwa mujibu wa waraka wa Rais namba 1 wa mwaka 2002 kuhusu hatua za kuchukua kuzuia kuenea kwa magonjwa ya mifugo nchini. Vile vile halmashauri zitenge 5% ya mapato yatokanayo na mazao ya uvuvi kwa mujibu wa sheria ya uvuvi namba 22 ya mwaka 2003 na kanuni zake za mwaka 2009. Mheshimiwa Naibu Spika, shukrani. Mheshimiwa Spika, kabla ya kuhitimisha hotuba yangu, naomba kukushukuru wewe binafsi Naibu Spika na wenyeviti wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uongozi imara katika kutekeleza shughuli za Bunge. Vile vile naishukuru kamati ya kudumu ya Utawala na Serikali za Mitaa USEMI, pamoja na kamati ya kudumu ya Bunge la Bajeti, kamati ya kudumu ya Bunge ya Hesabu za Serikali za Mitaa na kamati zote kwa maoni Maelekezo na maagizo yao katika uboreshaji wa usimamizi wa fedha katika mamlaka za serikali za mitaa. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutumia fursa hii pia kuwashukuru viongozi wenzangu katika ofisi ya Rais, Mheshimiwa Jenista, dadangu Jenista Mhagama, mbunge wa jimbo la Peramiho, waziri wa nchi ofisi ya Rais utumishi wa umma na utawala bora, Mheshimiwa George Huruma Mkuchika, mbunge wa jimbo la Newala mjini, waziri asiyekuwa na wizara maalum kwa ushirikiano wao katika utekelezaji wa majukumu ya ofisi ya Rais. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda pia kuwashukuru waheshimiwa mawaziri wenzangu wote kwa ushirikiano walionipa katika kipindi cha mwaka wa fedha 21/22, na kipekee nimshukuru dadangu Mheshimiwa Ummy Mwalimu kwa kunikabidhi kijiti kwenye ofisi ya Rais TAMISEMI na ushirikiano ambao anaendelea kunipa akiwa Wizara ya Afya, kwa sababu ni wizara ambazo tunahitaji ushirikiano wa karibu. Nimshukuru kwa ushirikiano wake. Nimshukuru Profesa Mkenda, waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, pia ni wizara ambazo inabidi tushirikiane katika kutekeleza haya, na mawaziri wote nawashukuru sana kwa ushirikiano wenu. Maombi ya fedha kwa mwaka wa fedha 22/23. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa naomba bunge lako tukufu likubali kuidhinisha makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 22/23 jumla ya shilingi trilioni 8 bilioni 778 milioni 607 763 elfu na 200 kwa ajili ya ofisi ya Rais TAMISEMI fungu namba 56, Tume ya Utumishi wa Walimu fungu namba 2 na mafungu 26 ya mikoa yanayojumuisha halmashauri 184. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na hotuba hii yapo majedwali ambayo yanafafanua kwa kina makadirio ya mapato na matumizi ya fedha za ofisi ya Rais TAMISEMI fungu namba 56, Tume ya Utumishi wa Walimu fungu namba 2, mikoa na halmashauri mafungu 26 ambayo ni sehemu ya hotuba hii. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba hotuba yangu yote iingie kwenye Hansard. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana sana kwa fursa hii ya kuweza kuwasilisha hotuba yangu. Asanteni sana.
Sinatakiwa utoe hoja. Toa hoja.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja.
Asante. Hoja imeungwa mkono. Asante sana Waziri Bashungwa kwa kazi nzuri unaifanya wewe na timu yako. Waheshimiwa Wabunge, tulivyokuwa tunatangaza majina ya wageni,